Mpenzi mtazamaji wa Pro Kigoma Media, langu jina ni Raja Waipaternity na leo niko mitaa fulani hivi ya Kasingilima huku sekondari. Nimekuja kupiga story na wanangu ambao ni waganga. Wewe mzee baba, mambo vipi?
Ah, safi tu.
Poa poa.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa kwa jina naitwa Ahmadi Yasini.
Nasikia shughuli hapa leo ni kuondoa misukule iliyopo ndani kwenye nyumba za watu. Ni kweli unachofanya kitu kama hicho?
Kweli ninachokifanya kitu kama hichi. Kuondoa misukule, kuondoa mapepo wachafu, yote hicho nakikifanya.
Una uzoefu wa hii kazi kwa muda wa miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Na uzoefu wa miaka mingi sana na muda wa miaka 3 hivi.
Unafanya hii kazi. Kwa hiyo unawaambiaje watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Pro Kigoma Media?
Wategemee tu kitu kizuri ambacho sisi hapa ambacho tuko tukitengeneza. Ukitegemea kitu kizuri zaidi. Tunaomba ushirikiano wao ili watujaze nguvu.
Wewe mtazamaji wa Pro Kigoma Media, langu jina ni Raja Waipaternity kama nilivyotoka kujieleza hapo mwanzo, na naingia kwa mtaalamu wa pili hapa. Huyu bwana yeye ndio yule anachimbua mpaka makaburi, utapata update zaidi kutoka kwake. Ngoja tuhamie upande wa pili. Oya, mambo vipi mzee baba?
Bana, fresh sana.
Poa poa.
Fresh kabisa yani.
Naona harakati sio mbaya.
Kiukweli harakati zinaenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya, hivyo yani.
Ulivyovishwa vazi hili hapa la uganga, yani mwili wako vipi, umepokeaje mapokeo?
Kiukweli nimejihisi nimepata kitu ambacho nami naweza nikafanya kitu kwenye jamii.
Hivi kwenye familia yenu kuna watu wenye asili ya vitu kama hivi hapa, labda uganga na vitu vingine tofauti na hapa tunachokifanya siku hii ya leo?
Ya, kiukweli watu wapo na hivi vitu viko ndani, kwa sababu mjomba wangu mimi hii kazi alilifanya, na pia tuseme wajomba ni wawili wanaoifanya hii kazi, lakini pia hata ubabuni walikuwepo hivyo yani.
Ushawahi kufikiria siku moja na wewe uje kufanya kitu kama hichi hapa?
Kiukweli hivi vitu huwaga haviendagi kwa kusema kama vitafunguliwa kama Bluetooth kwamba vitarushiwa, hapana. Ni pale ambapo vimekupenda after then ndio vinaingia sasa.
Umependeza sana na vazi lako hili hapa. Vipi tukikuruhusu mpaka dakika hii utoke hapa na haribu zabazeba na hili vazi, unaweza kutoka?
Kiukweli siwezi, kwa sababu najua wapo wengi sana ambao hawafahamu mimi nafanya hii kazi. Kwa sababu hii hapa Operation Kabambe ambayo tunaianzisha hapa, tunahitaji na sisi tuweze kufika mbali, na tuweze kufika mbali bila kuwa na mitandao. Kwa hiyo tutaandaa, tutaongea na mkubwa wetu, tutaweza kujipanga. Nafikiri kidogo kidogo tunapanda ngazi. Hayo yote yatawezekana tu basi.
Jina lako ni nani?
Kiukweli naitwa Rashidi Juma, wengi wanapenda kuniita kama Mjomba Krish.